Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Kwa majina yangu naitwa David Chiduo, ni kiongozi wa Chadema kutoka kanda ya kati.
Asante sana. Kunako CCM karibu sana.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Langu jina ninaitwa Mabula Malko Mabula, ndiye katibu wa umoja wa vijana wa CCM vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Dar es Salaam. Bahati nzuri hii hoja umeileta mwenyewe. Bahati nzuri hii hoja umeileta mwenyewe.
Tunasema hivi, hoja ya msingi ni kwamba sisi tunatamani nyinyi mtuambie makamu mwenyekiti mtampata lini? Tunatamani tuambie hivi,
Wewe tukwambie wewe mwanachadema kama nani? Tukwambie wewe mwanachadema kama nikuulize.
kama
Tukwambie wewe mwanachadema kama nani? Kwa sababu naamini Chama cha Mapinduzi wenye haki ya kujua makamu mwenyekiti anapatikana lini ni wanachama, na wanachama tayari wameshatoa taarifa, mkutano mkuu utakuwa siku fulani, watu wanaelewa.
Mheshimiwa Samsoni,
Lakini kwa sababu
Naam.
labda nikukumbushe kitu kimoja.
tumeupa uchaguzi.
Kwa mujibu wa sheria za nchi, vyama vya siasa huwa vinapokea ruzuku kutoka kwenye serikali, na mimi ni sehemu ya wananchi ambao huwa wanalipa kodi.
Ndio, ndio.
Kodi hizo pamoja na maendeleo mengine, pamoja na hivyo vyama vya siasa ikiwemo CCM kinapata.
Ndio, ndio.
Sasa mimi akiniuliza kama nani, mimi ni mtu ambaye huwa analipa kodi na chama chake cha Mapinduzi huwa kinapata ruzuku kupitia sisi wananchi.
Aha.
Kwa hiyo tunapoona kwamba Samson pale CCM hatumuoni makamu mwenyekiti, sisi kama walipa kodi na kwa sababu wanachukua ruzuku zetu tunawashangaa. Kwa hiyo
Acha uhuni, sio hoja ya kujibiwa hivyo.
tunaomba tu wana CCM, tunaomba wana CCM mtoke nje ya hoja.
Aha.
Tunaomba tuambie makamu mwenyekiti toka Julai 29 mpaka leo Oktoba tunapozungumza hayupo. Sisi Chadema makamu mwenyekiti wetu yupo. Naibu Bara yupo. Nini wa kwenu yuko wapi?
Ndugu Samson.
Mabula, unaweza ukamjibu huku ukikumbushwa kuna wakati Lissu alikuwa yupo na nyewe mkawa namuulizia, mnasema ameenda kuzurura, unakumbuka?
Mimi ndio nilikuwa nataka nikiseme hapa. Mimi nilikuwa nataka nikiseme hapa, kuna wakati ambao Mheshimiwa Lissu hakuwepo, yaliibuka maneno sana, lakini mimi nataka niseme nini juu ya hiki.
Ndio.
Unajua Chama cha Mapinduzi kinayo malengo ndani ya katiba ya Chama cha Mapinduzi. Akielewa msingi wa kwangu mimi kujenga hoja ni kwa nini uchaguzi wa makamu ni kama vile umesogezwa mbele, kwa sababu jukumu letu namba moja kama chama cha siasa ni kushika dola, na uchaguzi huu tumeupatia kipaumbele.
Aha.
Tufanye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Toka mwezi wa 7.
Tukishashinda uchaguzi wa serikali za mitaa, tuwekeze nguvu sasa kumpata makamu mwenyekiti. Na labda hajui chama ni katibu mkuu. Sisi katibu mkuu wetu Daktari Emmanuel Nchimbi yupo na anaendelea kufanya kazi. Tunao manaibu wawili wanaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo hatuna shida kama shughuli za kiutendaji ndani ya chama hazijakwama, ndani ya serikali rais wetu yuko vizuri, kazi zinaendelea.
Sasa.
Kwa nini wao wapate muwasho kuhusiana na makamu mwenyekiti? Labda wanafikiri, huenda wanafikiri huko kwenye chama chao, kwa sababu kuna maneno yanaendelea kutokuelewana kati ya Mheshimiwa Mbowe na Mheshimiwa Lissu, wanafikiri ndani ya CCM ni hivyo. Hapana, hiki chama ni kikubwa, kimekomboa taifa hili miaka zaidi ya miaka 60 ya uhuru, tunaendelea kuongoza
Chiduo nasikia?
Ninamsikiliza
nchi. Maana yake hakuna mgogoro ambao hatujawahi kuupitia ndani ya chama kwa uzoefu na ukongwe huo.
kwanza Samsoni, nataka nimsaidie jambo moja. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu hajawahi kuwa nje ya majukumu yake ya kiuongozi kwa sababu ameendelea kuwa makamu mwenyekiti muda wote. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu hajawahi kujiuzuru kama ambavyo amejiuzuru mzee wetu Kinana. Kwa hiyo kwanza tusifananishe kutokuwepo kwa Kinana na majukumu binafsi aidha au kutokuwepo kwa Tundu Lissu. Sisi hatupata huo muhasho kama ambavyo mwenyewe amemuita.
Na halafu na mimi naomba niweke sawa, halafu usichukulie kama mtu kujiuzuru, asubiri.
Sasa ndio
Unasikia ndugu yangu, usichukulie mtu kujiuzuru ni kama vile ni kosa. Mtu anaweza akajiuzuru kwa sababu mbalimbali, ndio maana anapoandika barua ya kujiuzuru anakuwa ameainisha sababu.
wewe ndio umesema
Sasa wewe unapoizungumzia wewe ni kama vile mtu amejiuzuru, kama vile kuna jambo, kuna siri fulani unazijua.
hapana, wewe ndio umesema,
Labda kama kuna siri fulani unazijua uziweke wazi, Watanzania wazijue. Lakini mimi ninaamini kupitia barua ya Chama cha Mapinduzi inaeleza ni kwa nini Mheshimiwa Kinana alijiuzuru, na sisi wanachama tumeridhia kutokana na kwamba rais mwenyewe ambaye ndio mwenyekiti wetu ameridhia, taenda kwenye mchakato wa kumpata makamu mpya.
wewe ndio umesema, mimi sijasema. Kwanza Mheshimiwa Samson, nataka nikukumbushe ndugu yangu, yeye ndo amesema kuhusu sababu za kujiuzuru Kinana, mimi sio mimi.
Mimi sijakuta sababu za Kinana kwa nini amejiuzuru au ni
Wewe mwanzo umeanza kusema, mwanzo ulianza na kusema unafikia saba kama kuna sababu.
mimi nimesema
Ngoja arudie.
Maanake umeona
toka Julai 29 mpaka leo tunazungumza Oktoba 26. Ni muda umepita.
Inaelekea Novemba.
Why Chama cha Mapinduzi mpaka leo hakina makamu mwenyekiti? Sasa hoja sio Kinana tena kujiuzuru. Kinana tena hayupo. Nyinyi mliokuwepo wanachama mnafahamu wajibu na majukumu ya makamu mwenyekiti.
Wanasema makatibu ndo na mainjini ya chama.
Katibu ndo anatakiwa awe makamu mwenyekiti wa CCM kwa mujibu wa ibara zao.
Sisi mimi sijazungumzia kuhusu kwamba katibu atachukua majukumu ya makamu mwenyekiti. Nimekwambia mtendaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi ni katibu mkuu ambaye tupo naye Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, lakini tuna manaibu, tupo manaibu bara ambaye ni Mongela, yuko Zanzibar ambaye ni Abdi. Hatuna shida, yaani Chama cha Mapinduzi
Mimi namzungumzia makamu mwenyekiti wa CCM, simzungumzii naibu.
ndiyo nikakwambia umeona shughuli yoyote imekwama kwa sababu makamu hayupo. Yaani unajua usilete hoja propaganda kuaminisha Watanzania Chama cha Mapinduzi hakiwezi kujiendesha pasina makamu.
Sisi
Hapana, Chama cha Mapinduzi kupitia katibu mkuu wake ndio kinachorani activity zote ndani ya chama.
mimi sijasema hivi nikuulize swali la kizushi kutokana na maelezo yako umesema mwanzo. Hivi ni kweli kuna barua yoyote au kuna taarifa yoyote ya chama ambayo wewe umeiona kwamba Chadema iko vipande viwili?
Na mimi nitalijibu kizushi hivyo hivyo. Na wewe nikuulize sasa, na mimi hivyo hivyo la kizushi. Wewe umeona kwamba CCM kuna sehemu kwamba tuko vipande viwili?
Kwanza umeiona? Mimi sijasema vipande viwili, hoja yangu ya msingi mimi nazungumzia makamu ambaye hayupo.
Sasa ndio
Habari nyingine ya vipande viwili, vipande vitatu, wewe huna hata document hata barua. Sisi Chadema tu kwa moja kwanza. Sisi tunataka baada ya yeye kujikita kuanza kuizungumzia Chadema, mjitafakari, mjiulize tunapata wapi makamu mwenyekiti?
sasa wewe
Yaani nyinyi wakati mkitaka kuizungumzia Chadema, jiuliza kuhusu
unataka uniaminishe kwamba
why makamu mwenyekiti
kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi zaidi ya milioni 15 ambao wako sasa hivi kwenye mfumo.
mnawapata wapi? Upi?
Mimi nakwambia ni katibu, mimi ni katibu. Kwa mfano tu Dar es Salaam sasa hivi vijana wetu wa vyuo na vyuo vikuu walioko kwenye mfumo wa Chama cha Mapinduzi wako zaidi ya 21,000.
Sasa
Sasa ukiniambia ninapata wapi?
hawa ambao hata ndugu zangu, hawa hata mimi ndugu zangu ambao wako vyuo vikuu au
Ukiniambia subiri usinikatishe. Ukiniambia kwamba tunapata wapi hao wanachama wakati unayezungumza naye ni katibu, nina takwimu na ninawasajili watu wangu kila siku, unakuwa unanikosea. Mimi sipendi kuzungumza pasina data. Mimi ninakwambia hivi vilivyopo.
Aisee kweli.
Kuna wanachama zaidi ya milioni 15 ambao wapo kwenye mfumo wa kielektroniki wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo katika hao wanachama milioni 15 unakosa kichwa kimoja cha kumpata makamu mwenyekiti.
Chiduo. Chiduo swali hilo bwana.
kwanza nataka kimoja.
Mimi ndio namwambia kwamba asije akafikiria kwamba tunamkosa makamu.
Mpe nafasi.
Sisi tumeipa priority uchaguzi, tukimaliza uchaguzi tutakwenda kwenye uchaguzi.
Mpe nafasi.
Nataka nimsaidie kiongozi wangu. Ni kweli hata sisi pia Chadema mpaka database zetu zinasoma sisi tunakwenda kwenye zaidi ya milioni 16 17.
Okay.
Kwa hiyo hoja ya wanachama kusajili, wanajisajili kwa njia za kidijitali, kwa hiyo hiyo sio hoja. Hata sisi pia, na ndio maana mpaka leo Chadema tuna malengo ya kwenda kukamata dola. Tumeanza kuchukua fomu za serikali za mitaa leo tarehe 26. Lakini wakati huo huo tuna vikao vya kiuchaguzi vinaendelea. Sisi mimi hoja yangu, wakati wewe ukizungumzia hao wanachama milioni 15 waliokuwa nao, hivi ni kweli kati ya wanachama milioni 15 mnashindwa kumtoa mtu mmoja kuwa makamu mwenyekiti?
Ndugu mtangazaji, huyu naona anakaza kichwa tu. Mimi nimezungumza vizuri sana nikasema hebu turudi pale Chama cha Mapinduzi akiendesha kihuni kama ambavyo wanaendesha chama chao.
Anyway,
Acha.
Sisi tunachokiangalia ni malengo ya chama.
hebu niambie sasa.
Huwa tunasema sisi tuna msemo wetu sisi ambao tunasema, subiri nimalize. Sisi tuna utaratibu wetu ndani ya Chama cha Mapinduzi, tunasema chama kwanza, mtu baadaye. Naomba niitumie hii kauli, chama kwanza, mtu baadaye.
Mtu baadaye.
Sasa hivi tunahangaikia na chama kubaki madarakani, tushike serikali za mitaa. Huyo mtu tutamtafuta baada ya uchaguzi.
Umeelewa Chiduo?
Mimi nafikiri ndio hoja nilikuwa nishaijibu. Sasa naona nataka nilazimishe nijibu kwa mtazamo ambao anautaka yeye,
Chiduo.
Najaribu kuzungumza toka uchaguzi huu wa serikali za mitaa unafanyika Novemba 27.
sio sawa.
Mheshimiwa makamu mwenyekiti amejiuzuru Julai 29.
Na hapo katikati mbona kibao vya CCM? Mbona imefanyika mikutano juzi tumeona UWT wakifanya kule Songea. Tumeona vikao mbalimbali vikifanyika vya CCM na havikuwa na ajenda ya uchaguzi. Vilikuwa na ajenda ya mambo mengine. Kwa nini jambo hili la makamu mwenyekiti wasilipe kipaumbele?
Kwa hiyo wewe unahisi nini?
Naomba nikujibu.
Sasa kitu
Bado subiri. Mbona unaniuliza afu unajijibu? Basi jibu.
Kitu ambacho nahisi
Kwa sababu unapouliza
Ngoja tujue. Ngoja tujue anahisi nini. Unahisi nini Chiduo?
Kitu ambacho nahisi sio vipande viwili, kule kuna vipande sita.
Yaani nyie bana nyie.
Mimi naomba nimjibu. Naomba nimjibu. Niruhusu nimjibu.
Mjibu.
Mimi nimeendelea kujua uelewa wake na akili yake inawaza kwa umbali gani. Uwezo ukaniambia baraza la UWT ukalinganisha na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Yaani kwa uelewa wake tu, yeye anafikiri kuitisha mkutano mkuu ni kama umeitisha baraza la wanawake au umeitisha shindo wanabavicha. Yaani wanachukulia ile UWT ni kama chama, yani ni kama ukubwa wa mkutano mkuu wa chama chao. Ndicho ambacho nimemuelewa.
Okay.
Kwetu sisi na alichokuwa nakizungumza kwamba toka makamu ajiuzuru ni muda kidogo umepita. Na namuelewa anachokisema, lakini mimi nikamwambia huenda asione Chama cha Mapinduzi kimekuwa kifanya vikao kuanzia ngazi ya tawi.
Nashukuru kwa kunielewa Mheshimiwa mtangazaji Samson, na kwa sababu amenielewa
Asubiri nimalize, mbona mimi sijahitimisha hoja? Mbona sihitimishi hoja? Ndugu mtangazaji, naomba unilinde kwa sababu na mimi pia ninampa nafasi anazungumza mpaka anamaliza.
mimi nafikiri kwa sababu amenielewa. Nataka nimshauri kwa sababu amenielewa.
Subiri nijibu.
Umeshanielewa, unajibu nini?
Mimi.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Sawa sawa.
Sawa, ni saa 1 dakika 31 ndio ngenga hizo, wakati mwingine zinatufurahisha. Ngenga bwana. Ehe.
Watu wanapiga ngenga baadaye wanasalimiana. Na ungependa kusikia ngenga gani? Ingia kwenye mitandao yetu ya kijamii pale.
Ngenga ya nani? Mimi nataka kuisikia.
Ya TLP.
Ya nani?
Ile chama kinaitwa cha Mrema ndio hicho. Mimi natamani.
Ngenga ya makamu mwenyekiti alipo. Naona watu wanajadili kwenye mitandao.
Makamu mwenyekiti gani?
Wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Antipasi.
Hey.
Amesema kila mtu mwenye ngenga yake afikishe hapa itafanywa kazi.
Sawa. Haya, wewe Lissu.
Sasa hiyo ni ngenga au unatafuta mtu?
Mimi ngenga yangu.
Unatafuta mtu ambaye hujamuona.
Ngenga yangu inaanzia mitandao. Naona kuna mjadala kwamba tangu zoezi la uandikishwaji lianze mpaka leo haonekani makamu mwenyekiti wa Chadema.
Mimi nipo. Mimi Yuko wapi? Uongo?
Ah, mmeamua tu kumtafuta. Haya, niambie lini?
Anatafutwa mitandaoni huko watu wanamtafuta.
Ah, lini mmemwona mwenyekiti mwenyewe? Wapi mmemwona?
Wala tulimuona siku ya kujiandikisha.
Baada ya pale.
Yaani watu wasipumzike.
Unajua mwenyekiti mwenyewe nani? Unajua Lissu?
Watu wana familia jamani.
Unajua kama nikwambie kuna watu wanasema eti Lissu hajaona anajiandikisha. Mimi nina picha za Lissu hajiandikisha Singida.
Yaani watu bwana.
Mimi ninazo, nikupe.
Kwa yani kila ila sawa ndio gharama ya kuwa public figure.
Mitandaoni watu. Mimi nimeleta ambacho kinauliziwa mitandaoni kwa sana sasa hivi.
Hata Makonda alitafutwa sana. Na of course kama hauuliziwi, kisa ukipotea eneo hauuliziwi. Umekufwa.
Kwa hiyo yupo.
Yupo.
Wapi sasa?
Ile ni tunu, yani lazima tuweze kuonekana onekana tu.
Natamani kufahamu. Kisa hujui alipo.
Anajipanga.
Singida.
Ah, sasa ningekuwa najua singekwambia unavyoanza kuniuliza Singida sasa ningeona.
Hivi Ashimrungwe yupo?
Yupo, nimemuona jana tu kwenye kipindi gani mjadala fulani nimemuona anajadili juzi.
Rungwe.
Tukampigia hadi simu juzi hapa kaongea, jamani yupo Rungwe.
Lipumba?
Pumba sijamuona siku nyingi kidogo.
Si.
Yaani mtu
Ukiuliziwa pia ujue una kitu, lakini ndio maana nimesema pia tusipuuze wanamuulizia, huenda wana shida naye wanataka wamuone kiongozi wao.
Haya, ukiulizwa na jambo. Si kama wapiga ngenga anamuulizia mzee Kinana baada ya hapo nini na nini nini kinafuata.
Mtu kastaafu.
Ila kama Samu ushasema yupo basi nimethibitisha kwamba atakuwepo.
Na
Yaani upiga ngenga. Yaani mtu alikuwa amestaafu akaombwa atumike. Yaani akaombwa tumikia tu nafasi tunajua.
Baadaye akaondoka zake.
Baadaye akasema nimeshaitumikia sasa naomba tena kwa sababu tena ni kwa kapumzika sana niulizie kwa guys, alisema anapumzika. Anataka kumuona wapi? Si kwake.
tumpe pole na hela.
Ah.
Pole na hela tajiri.
Nani mwingine mmemtafuta?
Ndio ngenga, ndio maana ikaitwa ngenga. Mwingine anatafuta
Nazijibu.
Ila ni ngenga.
John Heche.
Hayupo. Yupo sana.
Akinisikia namtafuta atakaza.
Ila Heche tushamzoea.
Atasema huyu Heche yupo.
Ah, yupo. We.
Msigwa
Peter, Peter kitambo.
Sio sana jamani.
Hamna, Peter.
Kikosa hizo siku mbili mnaweza kuwatafuta jamani, hapana.
Unajua kuna yale makeke ya longi.
Peter yupo. Peter yupo.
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 Kisa akisema yupo basi. Yupo.
Kisa kuna upande tunamwaminia akisema wapo wapo. Make huwa anachati naye kabisa kabisa kabisa.
Yupo. Sasa mimi sinafuatilia, sijui mnafuatilia mitandao ipi. Ila mimi nawaona kwenye mitandao.
Si unafuatilia kijamii?
Mimi mwenyewe niko huko kwenye kijamii ndo nawaona. Sasa mimi nawapata wapi?
Lissu umemuona?
Lissu.
Kwenye kijamii.
Hapana. Alafu Lissu kwenye mitandao sio mtu wa hivyo sana. Unajua hivyo?
We, Twitter.
Peter yupo.
Basi.
Twitter anakopa.
Si mpaka aandike.
Anashughulikia kesi.
Anakopa. Alafu mara mwisho alitupa update ya ile kesi yake alikuwa na
Alikuwa kwenye kesi zake.
Mohamed Kawaida yupo?
Nimemwona lini mara mwisho? Juzi nimemwona.
Hivi nyie mmekosa kazi?
Ni Ngenga, ni Ngenga.
Mmefukuza studio.
Ningenga.
Ngega gani? Ngega gani zinatafuta watu waliopotea, ambao hawapo, sio waliopotea, ambao hawajaonekana.
Tunaulizia ulizia wadau wa
Nendeni hapo.
Anaulizia.
Ngenga.
Unajua hata juzi familia ya nani imeulizia?
Kile kipindi cha majani kinaitwa hapa na nini? Yu wapi? Nendeni. Nendeni mkalipie pale muuze. Yu wapi?
Tunaulizia ulizia.
Ningenga.
Watu simuona unamtafuta bwana. Ulizia ulizia watu wako. Na wewe una watu unaulizia ulizia.
Hapana.
Sijaona siku za hivi karibuni.
Ulizia.
Mimi nawaona watu wote naowataka.
Hivi nani yupo? Gwajima.